Naitwa DavidJOE, karibu kwenye YouTube channel yangu, na leo ningependa kuzungumzia friendship audition. Kwa vyovyote vile utakubaliana na mimi kwamba your network is your net worth. Yaani unavyotengeneza network inakusaidia, unavyotengeneza network kubwa na network nzuri au channel nzuri inakusaidia wewe kupata net worth. Kwa sababu hata watu wengi waliofanikiwa duniani ukifuatilia historia zao watakwambia alianza kutengeneza mtaji wa watu. Lakini kwenye kutengeneza mtaji wa watu lazima uwe makini sana, kwa sababu kuna baadhi ya watu ambao unaweza ukawa nao wakakufanya ufanikiwe, na kuna baadhi ya watu ambao unaweza ukawa nao wakakufelisha na kukufanya ushindwe kabisa kufanikiwa. Kwa mfano, kuna marafiki ambao unaweza ukawa nao wakawa wenyewe ni watu wasiopenda kukubali kabisa makosa yao. Yaani amekukosea kitu lakini hayupo tayari kuomba radhi, hayupo tayari ku apologize. Hawa ni watu wabaya sana, wanaweza kufanya ushindwe kabisa kufikia malengo yako, kwa sababu kwa vyovyote vile lazima watakudisappoint. Lakini kuna marafiki ambao ni wakosoaji, na hawa ni wengi sana. Yaani kila ulichoanzisha atakwambia bwana fulani hapo umekosea, ungefanya hivi. Yaani hayupo tayari kuona kama umefanya vizuri au ku appreciate kile unachokifanya. Hawa mara nyingi wanakuwa tena ni marafiki wenye wivu. Yaani sawa atakuonesha kwamba you are doing well, lakini ndani ya moyo wake amechukia. Sasa aina ya marafiki kama hawa yatupasa kuwa nao makini sana. Ya kupasa ufanye friendship audition, yani uchague marafiki ambao wanaendana na wewe na ni marafiki sahihi kwa ajili ya kesho yako na malengo uliojiwekea, kwa sababu usipozingatia hili ndio pale unakuta mtu analalamika kwamba bana, nilikuwa na rafiki ambaye namuamini sana, nilimshirikisha mipango yangu, lakini baada ya siku kadhaa au baada ya mimi kukorofishana naye akaenda kutangaza na kuexpose mambo yangu. Yaani ni vitu kama hivyo ambavyo tunavisikia day to day. Kwa hiyo yakupasa kuwa makini sana kwenye hili rafiki yangu. Endelea kusubscribe, kulike na kucomment kwenye YouTube channel yangu. Asante.